Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niazime sikio lako. Biblia katika Agano la Kale it was promise, ilikuwa ni promise. Lakini Agano Jipya fulfillment of promise, utimizaji. Mwanzo ni unabii. Yaani unaposema promise maana yake ni unabii. Agano la Kale ni unabii, Agano Jipya ni utimilifu kwa vile ambavyo Mungu alikuwa anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati hizo ndio nyakati tulizonazo sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuambia usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tendency ya kipindi cha Agano la zamani, Agano la Kale ilikuwa ni tendency ya Mungu. Ana establish poto mahali, ana establish poto mahali ambapo anakuja kwa nyakati, anaongea na watu wake. Nyakati za kale ilikuwa ni tendency ya Mungu kuweka poto mahali. Bustani ya Eden ilikuwa kama poto ya Mungu, kama madhabahu ya ambaye Mungu anakuja anaongea na mwanadamu alafu anaondoka. Haleluya.
Amen.
Hakai na mwanadamu, anaifanya kama sehemu la hekalu lake, kama hema ya kukutania na mtu, kama hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sanduku la agano, hata kusoma kitabu cha Mwanzo, sanduku la agano lilikuwa linabeba, linawekwa wapi? Kwenye hekalu, patakatifu patakatifu, sawa, ndani ya hema naweka sanduku la agano pale, ambapo Mungu anakuja, likiguswa, Mungu anakuja anawahudumia watu, anaongea na watu, alafu Mungu anaondoka, watu wanabaki vile vile walivyokuwa nyakati hizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Adamu na Hawa waliwekwa kwenye bustani ya Eden, lakini Mungu anakuja anasema, Adamu, Adamu, huko unafanya nini? Maana yake sio ndani ya, ila anakaa kwenye madhabahu, anakaa mahali alipochagua, anaandaa kama madhabahu, anakiandaa kama madhabahu, anakutana nao pale, akimaliza nao anaondoka, anaacha.
Yes.
Lakini hiyo pia haikuimarisha huyo mtu, haikufanya watu waimarike sana, kwa sababu the moment Mungu anaondoka, kwa sababu presence yake nayo inaondoka, uwepo wake nao unaondoka. Akibaki mwanadamu, almost roho nyingine zinaweza kaingia zikamshawishi, na ndio kilichompa shetani nguvu. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo nasema ambapo Abraham anatoa sadaka. Yaani anasema Ibrahim akatoa sadaka wakati anakutana na Melkizedeki akambariki kutoa sadaka.
Mwanzo 14 mstari 18 nasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham nabarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyotia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 na vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika amempa nini Ibrahim? Amempa nini Abraham? Ameleta nini na nini? Mkate na akiwa anamaanisha it was not yet revealed, sawa? Not yet revealed, but can you see something that is yani kimefichwa lakini kipo kwenye Agano Jipya kimedhihirishwa. Akaleta mkate na divai kama kuhani wa Mungu aliye hai, akiwa anajua kwamba anaenda kutoa sadaka, dhabihu. Bwana wa Mungu alikuwa anatoa dhabihu madhabahuni, anawabariki watu. Sawa? Ile ndio kuhani mkuu. Anakuja kumbariki nani? Anakuja kukutana na Ibrahim, naye ana mkate na divai. Ibrahimu akagundua, ukimwangalia huyu jamaa, yani huyu jamaa hajazaliwa na mwanamke, hajazaliwa na nani, ila ni kuhani wa Mungu ametoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amekuja kumbariki nani?
Abraham.
Abraham. Bila anamfananisha huyu na Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa kwa Agano la Kale, lakini alikuwa hajidhihirisha. Yohana anasema kuhani wa Mungu aliye hai, ambaye hakuzaliwa na mwanamke wala mwanaume. Sawa eh? Akambariki nani? Abraham. Sio Ibrahim akipindisho, bali Abraham. Abraham akampa fungu la kumi.
10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Abraham amempa fungu la kumi? Kuna kitu kimetokea hapo. Madhabahu imeonekana pale. Kuhani huwa alikuwa anapeleka sadaka, anateketeza madhabahu. Abraham anagundua kwamba hapa kuna hekalu, hapa kuna madhabahu ya Mungu iliyo hai. Ngoja niweke sadaka yangu ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akabarikiwa. Na ukisoma vizuri Abraham anaanza kubarikiwa kabla hajatoa ile fungu la kumi. Fungu la kumi alikuja kutoa baadaye. Nilichokuambia kwamba zamani walikuwa wanatoa ile barikio kwa sababu ana seal ile sadaka ile baraka aliyopewa ndio akaitolea mbegu, lakini kwa mafungu la kumi. Baada ya baraka ile Abraham akabaki mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Mungu akaondoka akarudi zake. Hapa ni madhabahu mpaka unaona maana yake ni madhabahu. Hamna sadaka inayotolewa sehemu nje ya madhabahu. Hapa kuna madhabahu imezaliwa, ingawa haijaonekana, ni hekalu la Mungu hilo. Kipindi alikuwa hajajenga hekalu, maana yake alikuwa na madhabahu pale inapoonekana ndio hekalu linafanyika pale. Poto. Tena tena Mwanzo, Yakobo anamkimbia Esau, anafika, anaingia Bethel, anasema amekutana na malaika. Unaona Mungu ana establish sehemu maalum za kukutana na watu. Haleluya. Mungu ana establish sehemu maalum za kukutana na watu. Anawabariki, anawainua, anafanya vitu mbalimbali, anaondoka.
Mwanzo 28 kwa mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mvumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia utabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Hapa ni nyumba ya hekalu la nyumba ya Mungu.
Mungu. Mungu. Mungu.
Bwana yuko mahali hapa, panatisha kama nini.
Hapa. Napo ndipo lango la mbinguni.
Hapa ndipo lango la mbinguni. Poto ikaonekana hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kumbe poto haikuwa inaonekana kila mahali. There was a specific place ambako Mungu alikuwa na manifest, anaweka poto yake. Lakini ukifuatilia kihistoria vizuri, ukifuatilia poto ambayo Yakobo anaonyesha hapo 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 Bethel, Abraham alishawahi kutoa sadaka kwenye ile eneo, akafungua poto. Kwa hiyo ikafichika, hakuna mtu anayejua kwamba kuna mtu alitengeneza madhabahu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile madhabahu ikabaki tu. Sasa huyu jamaa anakuja kulala hapo from nowhere, anakimbia na mambo yake, hajui kwamba kuna mtu mwingine ashatoa sadaka pale. Ndio maana ule mwanya ulikuwepo wa kiroho ukafunguka kiwepesi tu, Mungu akatokea pale, malaika akatokea pale. Yakobo alipokea mabadiliko, transformation ya maisha yake baada ya kukutana na encounter yule malaika usiku. Ndio jina lake libadilisha, akatoka tena Yakobo, kwa sababu alimng'ang'ania, akamwambia nibariki, nibariki, nibariki. Akamwambia siwezi kukubariki, akawa anamkatalia. Anamkatalia kwa sababu ya jina lake. Lakini baadaye yule malaika akagundua jamaa amekuwa ng'ang'anizi mno, akambadilisha jina pale pale, basi wewe utaitwa Israeli. Alipomwambia Israeli, akabadilisha jina kwanza ili aachilie ile baraka aweze kumbariki.
Amen.
Encounter ile ikabadilisha maisha yake moja kwa moja. Kwa hiyo nazungumza madhabahu ya Mungu jinsi ambavyo ilikuwa inakaa, lakini uelewe pia kwamba encounter ni za muhimu sana, can transform your life completely. Unapokutana mara nyingi na viumbe vya rohoni, mara nyingi viumbe vya rohoni unakutana navyo mara kwa mara, kuna vitu vinaondoka kwako, kuna namna wanakufanya unabadilika, unafanania mbingu, kuna namna fulani unakushape hata kwenye tabia, ukiwa roho pale pale unakuwa na hofu na Mungu. Mtu asiyekuwa na encounter kabisa, mara nyingi hata kubeba vile vitu ambavyo Mungu anakuambia, vile vitu Mungu anavyokuambia na kuvibeba inakuwa mara chache sana. Tangia pale Mungu ameendelea kusaka madhabahu, namna fulani hata kutengeneza madhabahu ya kukutana. Kwa tunaona hizi sehemu zote anakutana madhabahu, anakutana madhabahu. Tukienda kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, tukiona malaika ameshuka mahali, there is a portal. Na malaika akishuka pale kwenye portal, maana yake kuna madhabahu. Na hiyo madhabahu kuna mtu ameita, kuna mtu ameitengeneza. Mungu anataka kuleta ujumbe, Mungu anataka kuzungumza na mtu, Mungu anataka kuimarisha mtu, Mungu anataka kubariki mtu. Ndio maana yule malaika ameshuka na sehemu ya madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati ya kwanza.
Nyakati wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akaushawishi Daudi kuhesabu Israeli.
Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaendelea, unaona huyu maneno anayoongea huyo hapo, maneno anayoongea anajua kabisa kisheria, kitaratibu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu kabisa. Sio kitu kizuri kwa hesabu watu wa Mungu. Mfalme amemwambia kanifanyie hivi na hivi. Naomba kurudi mstari wa mwisho uliosoma.
Naye Yoabu akasema, Bwana na waongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli?
Yaani wale si wote watumishi wa Bwana wangu, yaani Israeli wote anaoenda kwa hesabu wote, wote ni watumishi wa mfalme, wanamtumikia mfalme. Anajua kabisa Israeli itapigwa. Kitendo cha kuhesabu tu ni kosa. Mungu ataanza kuyapiga. Lakini neno la Bwana lina nguvu, neno la mfalme lina nguvu. Mimi kama nani? Mimi mtumishi. Ngoja nikatekeleze nilichoambiwa na Bwana wangu. Usipofanya saa nyingine mpango wa mfalme kwa kuingia hapo hapo kwa uoa ukafa, umekosea kauli ya mfalme, akaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee hapo tukaone.
Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote.
Ingawa anajua Mungu hapendi, but who am I? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hapendi, lakini yeye ni nani? Hana namna. Protocol should be observed. Lazima protocol ifuatwe. Uweze kumpingia Kristo.
Akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na mia elfu wenye kufuta panga, na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benjamini hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimefanya jambo hili, lakini sasa uondoe mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi.
Daudi ni mfalme, ingawa pia anasemekana kwamba ana cheo cha kinabii, alafu ameomba kwa Mungu, alafu Mungu hakutaka kumsikia msamehe, akafanyaje?
Akanena na Gadi mwonaji wake Daudi
Unaona ninachoambiaga tunakosea mara nyingi. Unaelewa ninachofundishaga, lakini kwamba hakuna sehemu hata siku moja utaenda huko juu ufuate Mungu mwenyewe akufikie. Pamoja na authority alionayo, mamlaka alionayo, lakini amemwambia Gadi, nenda kamwambia mfalme. Gadi anataka kumsamehe, anataka kufanya kitu gani, lakini akamtuma nabii. Hakumjibu direct.
akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, ujichagulie moja nikutendee hilo.
Bado hajamsamehe, ila ampelekee kitu kingine zaidi. Ajichagulie adhabu gani atakayopewa. Si unataka nikusamehe? Nitakusamehe kwa adhabu. Zamani Mungu alikuwa anafanya hivyo.
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 ya kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, Wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama, akagairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye malaika Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi, umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifurifuri, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusihi, e Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria Arauna Myebusi.
Haleluya. Unaona? Ndipo anatafuta hilo hapo. Apanda aende hapo. Asifanye mahali popote, ila aende kwenye kiwanja cha mtu anayeitwa nani?
Kiwanja
Haruna.
Yesu
Alafu akafanya nini? Akatengeneza madhabahu, akamuinulia mwana madhabahu pale ili aweze kusamehewa hicho kitu, Mungu aweze kukutana naye amsamehe.
akamwinulie Bwana madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukifuatilia vizuri utajikuta wakati Daudi anataka kujenga hekalu, alitaka kujenga kwenye sehemu sanduku la agano lilihifadhiwa hapo. Kumbuka hiyo sehemu ya Haruna ni ile sehemu, huyo jamaa huyo ni ile sehemu ambako sanduku la agano lilienda kuwekwa kwa huyo jamaa. Alifanikiwa sana kama sawa, eh? Lakini kilichokuja kutokea wakati Sulemani anakuja kujenga hekalu, Daudi hakuruhusiwa kujenga kwa sababu alipigana vita sana. Akamwambia mtoto wake atajenga. Amejenga eneo hilo hilo exactly, maana ambako kuna madhabahu, maana ambako kuna mwanya, mahali ambapo madhabahu ilishajengwa, akajenga nyumba pale hekalu. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hekalu ambalo Yesu alikuja akalikuta la Sulemani, sawa, lilikuwa limejengwa kwenye hilo eneo hilo Yerusalemu hiyo unayesema. Lakini kwa kuwa Mungu, agano la kale lilikuwa ni agano la unabii, agano jipya ni agano la utimilifu. Yesu alipokuja, kuna mtazamo Yesu alikuja nao, kuna kitu kingine Yesu alikuja nacho. Habitat ya Mungu, kuweka presence yake kwa mtu haipo, ilikuwa haiweki kipindi cha agano la kale. Mungu alikuwa anakuja, anakutana na mtu, anamaliza, anamwacha mtu akiwa hivyo. Maana yake Mungu abaki na sehemu, anaondoka, anamwacha yule mtu. Na ilikuwa ngumu sana watu kusurvive kipindi kile, bado walikuwa wanatestiwa, bado adui alikuwa anaingia, wanawamaliza wale, wanawashawishi watu, wanapotea na wanakosea mara nyingi. Sasa Yesu anakuja kwenye agano jipya, wanaongea ongea ni Wayahudi. Yesu anasema vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Hapa sasa nileta point, ndio naanza kuzungumza sasa mambo ya agano jipya. Yesu alipokuwa anazungumza, ameingia hekaluni, amewakuta wanauza, fanya biashara hekaluni, kapiga, katawanya tawanya, akasema wanafanya kwenye nyumba ya babangu nifanya manyang'anyi. Akaambia basi vunjeni hekalu hili nami ninajenga siku tatu. Yesu pale azungumzi hekalu, ni kweli anazungumza hekalu, lakini anazungumza kwa mafumbo. Yesu amejua kwamba mimi nimekuja kubeba hekalu, sawa? Mimi ni nyumba ya Mungu niliyokuja duniani, nimekuja kubadilika. Si yeye amekuja Mungu pamoja nasi, hajadhihirishwa, lakini kwa sababu akishakufa ndio itakuwa Mungu pamoja nasi, ndio itadhihirika kwamba Mungu ataanza kuishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anajua kabisa anachokisema Yesu mahali pale. Anajua kwamba livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Niueni mimi ambaye ni hekalu nami nitalijenga kwa siku tatu. Ni maana yake the moment you kill me, nikifa mimi naweka agano jingine jipya la Mungu kutokaa kwenye mahekalu au Mungu kutokaa kwenye manyumba au kutokaa kwenye masehemu ambako imejengwa mahema. Mungu kukaa na wanadamu moja kwa moja, kuchukua sehemu ya mwanadamu na kuishi naye moja kwa moja permanently.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anataka kubadilisha kilichokuwa kwenye agano la kale kilichokuwa kinasumbua watu. Vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku 3. Niueni mimi nitakapoinuka kwenye kifo. Maana yake ndani ya siku 3 tu nitakuwa nimeshaimarisha hekalu. Watu watakuwa na mimi Mungu nitakuwa naishi ndani ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tukienda kwenye kitabu kingine cha Luka, nadhani Luka anazungumza vizuri sana. Kuna sehemu alipita wanafunzi wake kumwambia, kati ya 16 au ngapi, wanafunzi wake kumwambia, Bwana, aliangalia mtini sio na vitu gani, akaongea maneno fulani. Akamwambia, Bwana, tuambie ni lini baada ya mambo haya yatatokea. Kuna kitu Yesu alikiongea pale. Akasema alitasalia jiwe hata moja, hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Alitasalia jiwe hata moja, akiwa anamaanisha real hekalu la Sulemani, kwa sababu nyakati za mwanzo Mungu lazima ukatafute madhabahu kama pale ukafanya hapo sadaka ili Mungu akusikie. Mwana wa Mungu ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana hata ukiangalia kuna mpaka wa Afrika ambao walikuwa wanamwamini, wanaipenda dini ya Kiyahudi, sawa? Akina nani, akina Yusufu Arimathaya wanaenda Yerusalemu kuishi, sio Wakristo kwa sababu bado Ukristo haujazaliwa, lakini wanaipenda dini ya Kiyahudi, walikuwa wanaipenda dini ya Kiyahudi. Lakini taratibu za kwanza, ukitaka kwenda kuabudu lazima uende Uyahudini. Mtu ananipata?
Amen.
Ndiko hekalu la Mungu liliko, ndiko makutano, ndiko madhabahu ya Mungu imefunguliwa. Iko sehemu moja, center on one place, hapo tu. Sasa imagine hivi Mungu angekuwa namna ile, angeendelea kuwa vile. Leo tungekuwa tunaenda Yerusalemu mara ngapi na maisha yetu haya, tukipata hapa hela za kwenda Yerusalemu, Mungu akatusikia maombi yetu. Mtu ananielewa kidogo? Unapata picha? Mungu anataka kuleta mfumo mwingine tofauti na ule wa mwanzo. Haleluya.
Amen.
Anataka kumanifest. Anaposema kwamba halitasalia hata jiwe moja, Yesu anamaanisha kiukweli kabisa limesha kuwepo hekalu jipya ambalo ni mimi mwenyewe. Sasa lile la Suleiman la kwenda kuabudiwa, kila mmoja apandie pale akaenda akaabudu pale na kutoa sadaka pale, halitakiwi kuwepo tena. Kuna nyakati nyingine mpya zinazokuja zinazotakiwa kuwepo, ambazo hekalu atakuwa mwanadamu, wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, makuhani wa Mungu walio hai, sawa, walioshwa kwa damu ya mwana kondoo ili kufanya kuwa makuhani, sawa, na wafalme katika uso wa nchi, waweze kutawala na kumiliki katika uso wa nchi.
Amen.
Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema halitasalia, haliwezi kusalia tena, lile inabidi livunjwe. Naomba tusome Luka.
Luka 21 kwanza mstari wa 6 kwanza mstari wa 5 nasema, na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ehe. Sawa.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi.
Alikuwa anazungumza hekalu la nani? La Suleiman. Sasa hekalu la Suleiman haliwezi lika exist wakati huku mwanzoni ni unabii tayari, sawa? Alafu kuna hekalu nyingine, kuna season nyingine, kuna nyakati nyingine ambazo Mungu anataka kuzileta ziendelee kuexist tena wakati on the same time. Never, haiwezekani. Lazima kimoja kiondoke ili kingine kiondoke. Na inasemekana kusoma Biblia yako kihistoria, inaonekana baada ya hekalu la Suleiman, baada ya Yesu kuondoka duniani mwaka wa 70, la baada ya kufariki Yesu ilichukua miaka 40, ambayo ikijumlisha miaka Yesu aliishi duniani, mwaka wa 70 ndio Rumi ameteka dunia, akapasua ile hekalu la Yesu Yerusalemu, taifa la Israeli likapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nyakati hizo Yesu anaonyesha kwamba anataka kubadilisha hekalu lile nini? Mungu asije akutane na watu kwenye maeneo, Mungu akutane na watu, akae na watu, Mungu atembee na watu, Mungu pamoja nasi akae ndani yetu, atembee na sisi. Yesu ndiye hekalu, Yesu ndio kuhani mkuu, ndiye amemleta Mungu duniani kama mwili. Tuseme Yesu akiwa mwili kama mwanadamu kabisa, amempokea Mungu, amemleta duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii haiwezi kuwepo na hekalu limesha kuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Agano la Kale sio bora, agano la kale sio bora kama agano jipya. Agano jipya ni bora sana kwa sababu Mungu amebadilisha. We are in a new creation. God is living in you. Mungu anaishi ndani yako, haishi tena kwenye mahekalu. Anatembea na anataka kuongea, anaongea ndani yako. Akitaka kuzungumza, anazungumza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu akasema sasa nimetengeneza madhabahu na nimetengeneza hekalu langu.
Amen.
Always nitalibeba. Ni sisi wanadamu tunalibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopita kila mahali unapopita kama hekalu la Mungu linatembea, alafu presence ya Mungu ipo inatembea, kuna vitu vinaharibika na uzao wa giza unavunjika.
Amen.
We are now a custodian of light, a custodian of heaven knowledge, a custodian of, unaona hicho kitu eh? Tukawa custody. Custody is a place where we store things. Sawa? Unapohifadhi kitu sehemu, a custody, custodian. Tukabadilika. So the fire you can't, it is you, it is in you. Light, it is in you. Hallelujah.
Amen.
Presence of God is in you. You are the one who carried that presence. Ilitokea wapi? Ilimanifest wapi? Sasa Mungu anasema, jamani, mimi nataka nijitanue kila sehemu duniani kote niende na kila mmoja aniabudu na wanaabudu katika roho na kweli. Sasa wanaabudu katika roho na kweli kama watakuja sehemu specific pale Yerusalemu tu. Akasema ngoja tuwaeke kwanza Yerusalemu siku 40, siku ya Pentekoste. Wakati nakuja siku ya Pentekoste, sawa, Roho wa Mungu akawashukia. Alipowashukia, Biblia inasema hivi, aliwashukia mataifa. Walikuwa ni mataifa mbalimbali wale. Nakwambia Wayahudi kwa sababu walikuwa wameconcentrate na Pentekoste yao. Sidhani kama kuna Myahudi aliguswa wengi. Wengi walikuwa ni mataifa wamekaa pale. Na wakamsikia kila mmoja akanena kwa lugha na wakajazwa Roho. Walipojazwa Roho, mahekalu yale yakatawanyika. Mungu akataka kumanifest dunia nzima kila mmoja. Baada ya pale injili ikatawanyika kila mahali. Injili ikapelekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia pale Mungu akaenea duniani kote. Kwa mataifa nako akaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna Yerusalemu tena tunaenda kuabudu. Biblia inasema hivi, Yesu anawaambia akaniambia, hamtamwabudu Mungu katika mlima huu. Anasema Yerusalemu sehemu ambapo natakiwa kumwabudu yule mwanamke anaingia kisimani. Anambia hakuna sehemu ambapo mtaenda kumwabudu tena Mungu Yerusalemu hii. Anasema haiwezekani. Haitamwabudu tena Mungu katika mlima huu. Kwa sababu nisema Yerusalemu ndio sehemu ambayo inatakiwa kuabudiwa. Sio katika mlima huu. Saa inakuja na muda unakuja ambayo mtamwabudu ni waabudu halisi, watamwabudu Mungu katika roho na kweli, ambao ndio sisi tuliombeba Mungu. Sisi ndio hekalu la Mungu lililo halisi kabisa, ambalo kupitia siku ya Pentekoste mataifa walimpokea Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mpaka ikavunjwa. Haleluya.
Yes, amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna kitu kingine tumekibeba sisi. Mahekalu ni sisi. Ukiisha na mindset ya namna hiyo kwamba I carry the presence of God, nimebeba moto wa Mungu, nimebeba nuru ya Mungu, nimebeba maarifa ya Mungu, nimebeba wisdom ya Mungu. Mimi ndio source ya watu kubarikiwa. I'm a custody of light, a custody of wisdom, a custody of power. The source of power is generated from me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiishi hivyo utaona manifestation kubwa sana kwenye maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Mwana wa Mungu hahitaji kumsikia Mungu mpaka ukalale. Mimi nataka nifundishe kitu kwamba hahitaji mpaka ukalale kumsikia Mungu. Always hear God is in you. Usikie kinachoongea ndani yako. That's God speaking. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kutabiri kwa mtu, kumtabiria mtu waamue, yani usiku waamue tu kwamba unaweza ngoja nimwambie mtu kitu unachokiona, niamue kuona kwa mtu uone. Yaani sio ni kitu kutafuta, sio formula ile. Kutabiri sio macho aone, sio masikio yafunguke. Akili inaweza kaongea, tumbo hapa linaweza kaongea, kiungo chako cha mwili kinaweza kaongea. That's maana yangu ni importance ya kuzungumza hii kitu ni kwamba ujielewe wewe, alafu ujue Mungu anazungumza. Usiporuhusu kinywa chako kunena mambo fulani fulani unayohitaji kwenye maisha yako, umezuilia. Hakuna Mungu atakapotokea dunia mbinguni aje afanye kitu. Ameshawapa wanadamu Mungu na ameshakaa ndani ya wanadamu. Is with us, yuko pamoja na sisi. Zungumza mwana wa Mungu, tengeneza maisha yako unavyotaka, yatabirie.